Rai hiyo ameitoa wilayani Makete mkoani Njombe alipokutana wananchi pamoja na watumishi wa halmashauri hiyo ya wilaya Makete kwa ajili ya kueleza umuhimu wa zoezi hilo ambalo katika mkoa wa Njombe serikali imeteua kitongoji cha Dombwela. Makinda amesema kupitia takwimu za sensa ya watu na makazi, serikali inapata takwimu halisi za watu wake na kuweka mipango madhubuti ya maendeleo.
Na lengo la sensa sio swala la kisiasa wala sio la kinomination, ni swala la kimaendeleo. Kwa hiyo tunasema sensa kwa maendeleo. Tunatumia vishikwambi. Sasa kwa sababu tumekwenda ngazi za vitongoji, advantage mojawapo ile ramani tutakayochora kwa kutumia utaalamu wa vishikwambi, yani ndio itakuwa permanent structure.
Katika kugawa maeneo ya kuhesabia watu, kitongoji kimefanya kama eneo moja la kuhesabia watu. Miaka iliyopita kitongoji kilikuwa kinagawanywa sehemu mbalimbali, vipande vidogo vidogo, lakini mwaka huu itakuwa ni kipindi kimoja.
Baadhi ya wananchi wa kitongoji cha Dombwela waliofika kupatiwa elimu hiyo, akiwemo John Sanga, wakahoji tofauti iliyopo kati ya sensa ya majaribio na zilizopita.
Wanalala kwenye mabasi, amelala humo kwa sababu hana hela ya kulala guest. Je, swali langu ni je, hao watu mtapateje idadi kamili au takwimu sahihi?
No, siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa wanafunzi wengi watakuwa mashuleni, na ukizingatia labda ipite elimu ya kutosha, kwa sababu especially kwa upande wa vijijini, kwa sababu.
Awali mkuu wa mkoa wa Njombe Mhandisi Marwa Rubirya ameahidi kusimamia vyema zoezi hilo.
Ya wakurugenzi wote kwa pamoja tuhakikishe kuwa tunatoa elimu kwa wananchi wetu waone umuhimu wa kushiriki katika zoezi.
Nikuhakikishie ya kwamba tutalitekeleza kwa ufanisi sana.
Kutoka hapa katika wilaya ya Makete mkoani Njombe, jina langu ni Ibrahim Godfrey Mlele.